Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yawashai Bahashem Laka Kadash. Yahawa ni jina la Mungu, jina la kweli au jina sahihi la Mungu. Anaitwa Yahawa, kimaanisha aliyeko. Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mwanaye mpendwa mnayemwita Yesu bila kujua jina lake anaitwa Yahawashai, kimaanisha anayeokoa au mkombozi, mkombozi wa wana wa Israeli. Bahashem ni kwa jina la Ruach Kadash, ni Roho Mtakatifu kwa lugha ya Kiebrania, lugha takatifu, lugha waliokuwa wakizungumza baba zetu. Heshima maradufu ni kwa wazee na mitume wote wa GMS ambao wamenifundisha ukweli huu. Salamu na amani ni kwa ndugu zangu na kaka zangu wote wa GMS ambao wanapambana kwenye pande zote za dunia ili kufikisha ukweli huu na kuijenga Yerusalemu kama ilivyokuwa hapo awali. Hili ni somo lingine tena ambapo kichwa cha somo au kichwa cha video hii kitakuwa kwamba tasema jibu kwa msabato mpumbavu. Jibu kwa msabato mpumbavu. Nakumbuka wiki mbili zilizopita wakati tukiwa kempu, walikuja wasabato wawili kama kawaida yao Wakristo kuona uhubiri hasa Mbeya huwa wanakuwa interested na huwa wanafikiri labda kwamba pale na nyinyi ni Wakristo, kwa sababu huku ni sehemu ambao Wakristo wako wengi sana huku Mbeya. Kwa hiyo wakija pale ukiwa unawahubiria wanaanza kama kukushangaa kwa kile unachokihubiri, kwa sababu ule ni wimbo mpya kwa sababu huo ni wimbo mpya. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana Ufunuo wa Yohana kuhusu habari ya wimbo mpya, Ufunuo wa Yohana 5:9 sema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili nawe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Kusoma Yohana tena 14:3 nasema, na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za wale wenye uhai wanne na wale wazee, wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Na kwa tunapozungumza wimbo mpya tunazungumzia this gospel. Watu wengine nje na wale 144,000 wateule wanakuwa hawaelewi, kwao wanakuwa kama unawaambia kitu kipya na wanashindwa ku catch up. Wanashindwa ku catch up kwa sababu kitu unachowaambia ni kigeni masikioni wao na wala hawakielewi. Kwa hiyo tulitembelewa na those Maadventist Sabato Kwa hiyo kwenye kuhubiriana pale wakaja na ule mstari unaosema kwamba ngoja tutafute Yohana 6:5, Mathayo 6:5 nasema tena, msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amina nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Kwa hiyo ikawa pointi yake kwamba hatutakiwi kusimama barabarani, hatutakiwi kusimama katika njia tukisali. Akatufananisha kama na wanafiki. Lakini hapo hapo alikuwa ameacha neno masinagogi. Lakini alikuwa ameangalia tule neno njia, kwenye njia, pembe za njia. Pembe za njia, msali kipayuka. Kaenda kusoma kwenye kitabu cha nafikiri cha Yohana, ameongeza hilo neno ya payuka. Kwa amesema bwana, nyinyi kwa nini mnahubiri hapa njiani kipayuka? Takiwa muwe kanisani. Takiwa muwe kanisani. Kwa hiyo ndo sasa hapa ndo nikaamua kufanya video kumjibu yule msabato mpumbavu na wasabato wengine kwamba kwenda njiani, kwenda njia kuu, kwenda kwenye byways na highways, hilo ni agizo, na mara zote imekuwa ikifanyika hivyo kwa manabii, kwenda kusimama kwenye malango ya mji, kwenda kusimama kwenye njia kuu kuhubiri watu. Tume na manabii wamekuwa wakifanya hivyo, na hata agizo la Yahawashai ilikwenda ni kwenda katika njia kuu kwenda kuwahubiri na kuwaleta watu wake, sana sana kwenda kuwaleta wale wateule 144 kokote waliko. Utawapata wapi? Huwezi kuwapata makanisani, huwezi kwenda kuwagongea milango majumbani kwao. Utawapata njiani, utawapata kwenye malango ya miji, huko ndiko wanakopatikana. Nitakusoma kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo Mathayo sawa. Hiki ni kitabu cha Mathayo 22:9. Nasema basi enendeni hata njia panda za barabara na wote mwaonao waiteni harusini. Kwa hiyo ilikuwa ni mwaliko, kwa anawalika Yahasha, alikuwa anawalika wateule. Kwa hiyo alikuwa anawatuma mitume kwenda katika njia kuu na barabarani, kwenda kualika watu, kwenda kuwaita watu. Watu wanapatikana barabarani. Huwezi kwenda kumgongea mtu moja moja kwenda kumhubiria. Hata huku makanisani sio watu wote wanakuenda makanisani. Au leo hii tujenge kanisa tu kama Wakristo wanavyofanya. Kwa sababu hata huko makanisani watu wanaokuja huko hawazidi hata familia tano. Ni familia zile zile tu kila siku. Watu wale wale tu ndio wanaokwenda kwenye haya makanisa. Wale wale mnahubiriana kitu hicho hicho.
Miaka nenda rudi, lakini kule njia kuu ndo unapata watu mbalimbali. Na ndio maana sisi kila wiki tunaenda njia panda, tunaenda kwenye mabarabarani, kwenye malango ya miji kwenda kuwaalika, kwenda kuwaita, kwenda kuwahubiri wana wa Israeli, sababu huko ndiko wanakopatikana. Kwenda kusoma kitabu cha Mhubiri ya Mithali 1, kitabu cha Mithali 1, Mithali 1 na ngapi? Let's check here. Mithali 1 na 20 nasema hekima hupaza sauti yake katika njia kuu, hutoa sauti yake katika viwanja. Kwa hiyo kwenye njia kuu, njia panda, na kwenye malango ya jiji, huko ndiko hekima. Na tunapozungumzia hekima tunazungumzia true understanding. Na ndio maana manabii na wanasimama na watu ambao wateule wanasimama katika njia kuu kuhubiri. Sio kujifungia kwenye kachumba mnahubiriana wale wale watu kila siku mnahubiriana kitu hicho hicho. Kwa lazima mkasimame kwenye njia kuu, na ndio maana tunaagizwa kusimama katika njia kuu ili kuwahubiri wana wa Israeli. Kwa hiyo hilo lilikuwa jibu kwa yule msabato mpumbavu ambaye hajui chochote kuhusu Biblia. Kumuonyesha tu kwamba kujenga jengo na kujifungia huko sio namna ambayo unatakiwa uhubiri. Utakiwa kuhubiri njia panda, kwa sababu huko ndiyo hekima na ndiyo maagizo ya Yahawasha. So with that I would say Shalom.